العليم من اللعين الشيطان الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق. والصلاة والسلام والتحية والإكرام على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا المبعوث رحمة للعالمين أبي القاسم المصطفى محمد. صلى الله عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
لا سيما بقية الله في الأراضين، أرواحنا وأرواح العالمين لتراب من قدمه الفداء. Wazee wangu, mashekhe, walimu, wanafunzi, vijana, akiwemo miongoni mwetu cultural counselor wa ubalozi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, wote waliohudhuria katika hafla hii tukufu. Assalamu alaikum jamian wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mwanzo tunatanguliza pongezi na hongera kwa imamu wa zama zetu Al-Hujjatul Muntadhar Al-Mahdi ajala Allahu taala farajahu sharif kwa munasaba huu wa kusherehekea mazazi yake matukufu, tukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kudhihiri kwake kuwe ni kwa wepesi, na tujalie sisi kuwa ni katika miongoni mwa wale ambao kwamba watadiriki zama zake na ambao kwamba watasimama naye na kumsaidia na kumnusuru. Tunapeleka vile vile salamu na hongera kwa viongozi wa dini, maulamai wetu, marajia katika pembe zote za dunia na kwa waumini wote kote duniani kwa mnasaba huu adhimu wa mazazi yake al-Imam Al-Muntadhar salawatullahi wasalamu alayhi. Kukumbuka mazazi yake al-Imam yanatuletea matumaini, yanahuisha matumaini katika nyoyo zetu, na kwa hakika ni bishara njema, hususan kwa kila ambaye kwamba ni mustadhaf, kwa kila ambaye kwamba ni mnyonge, kwa kila ambaye kwamba amedhulumiwa. Ni bishara ya kwamba dhulma itakuja fika mwisho wake, na kwamba asubuhi njema ya kheri na baraka na uadilifu na wema itatokea. Hii ni ahdi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika surati Nur aya 55, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia: wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa 'amilus salihat la yastakhlifannahum fil ard kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amnan ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Hii aya Yeyote yule anayeipitia inampa matumaini ya kwamba utawala wa kijeuri, wa dhulma, wa kibepari, ya maangamizo, namna itakavyokuwa itakuja kufika mwisho wake, na kwamba ardhi hatimaye itatawaliwa na waja wema, itakuwa chini ya amri ya utawala wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama anavyo vile vile tuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba imeandikwa na katika vitabu vilivyotangulia, anna al-ardha yarithuha ibadi as-salihun, kwamba ardhi itakuwa ni yenye kumilikiwa na kurithiwa na waja wema wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo siku kama hii ya leo tunapoweka hii sherehe kukumbuka haya mazazi matukufu, tunahuisha matumaini katika nyoyo zetu. Tunajikumbusha kwamba dola ya haki na ya uadilifu itakuja simama, na kama ilivyo katika hadithi ambayo kwamba imepokelewa katika vitabu vyote vya Kiislamu, lau kama itabaki siku moja katika maisha ya hii ardhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atairefusha siku hiyo mpaka adhihiri mtu katika miongoni mwa watu wa Ahlul Bait salawatullahi wasalamu alayhim, ambaye jina lake ni kama jina la Mtume, aijaze hii ardhi kwa wema na uadilifu kama vile ambavyo kwamba imejazwa uovu, ujeuri na dhuluma. Hiyo siku lazima itatokea. Itikadi ya kwamba kuna imamu wa zama za mwisho na kwamba imamu huyu anaitwa Al-Mahdi sio itikadi ya kipote fulani katika vipote vya Kiislamu, sio imani ya Mashia, ni imani ya Waislamu wote. Hakuna Muislamu ambaye kwamba anaweza kanusha kwamba atadhihiri katika ulimwengu huu imamu kwa jina hili na kwamba ni Muhammad al-Mahdi. Hakuna ambaye kwamba anaweza kanusha hili. Ni katika dharurat, ni katika mambo ambayo kwamba yamethibitika kwa tawatur ya ahadith na hakuna nafasi ya kupinga. Itikadi hii vile vile dini zingine zilizokuwa za Kiislamu iko nayo, na kwamba kutakuwa na mwokozi, kutakuwa na kiongozi ambaye kwamba ataleta mageuzi katika ardhi, katika ulimwengu, ili kwamba uwepo wema na uzuri na uadilifu. Wakristo, Mayahudi na wafuasi wa dini zingine wanaamini kutokea mtu kama huyo, kama Mesaya, Savior, Mwokozi, kwa namna vile ambavyo atakavyomuita Al-Munqidh Al-A'zam.
Kwa hivyo sio itikadi ya kikundi fulani tu, bali kila mmoja anayo itikadi kama hii. Hata katika baadhi ya philosophies zinaamini ya kwamba baina ya mapambano ya haki na batil, hatimaye haki ndio inaweza itaishinda nguvu batil. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa mifano mingi ya kutufanya sisi tuweze kufikiria vipi haya yanaweza kufanyika na ni vipi yanaweza kutokea. Katika ulimwengu kulikuwepo na wafalume na watawala na mapepari. Kulikuwa na watu kama Firaun ambao kwamba walifika katika kiwango cha kujiita wao ni miungu. Firaun hakuona haya kujitangaza kwamba yeye ni Mungu, ana rabbukumul a'la. Akatawala namna alivyotaka, akaeneza dhuluma kwa watu wake, hakukuwa na nafasi ya kupumua. Na walokuwa chini yake katika miongoni mwa Banu Israeli walipata mateso sawa sawa. Labda katika zama hizo hakukuwepo na mwenye kufikiria kwamba utawala kama huu utakuja kufika mwisho wake. Na wenye walikuwa katika ule utawala walikuwa naona kwamba hili litaendelea, hakuna nafasi ya kuja utawala mwingine. Lakini kwa kipindi maalum utawala wa Firaun ulifika mwisho wake na akaangamizwa yeye na majeshi wake. Kulikuwa na wenye nguvu ya kifedha na mali kama vile Qarun, ambaye kwamba alikuwa haoni kwa aweza kufika katika nafasi ya unyonge na udhaifu, akamezwa na ardhi mwisho wake. Kulikuwa na umam zenye nguvu kama dola zile za Kiroma na Kifursi, ambao kwamba hawakuwa na haikuwepo fikra ya kufika mwisho wao, lakini utawala wa Roma ulifika hatima yake na utawala wa Kifursi vile vile ukafika hatima yake. Yote hiyo ni mifano ambayo kwamba tunapatiwa sisi ya kutuonyesha ya kwamba hali yaweza kubadilika na kwamba mwenye nguvu ya kutawalisha na kuondoa watawala ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hakuna fikra ya kwamba kuna utawala wa kudumu wa ujeuri na kadhalika. Leo katika hii dunia ambayo kwamba tunaishi ndani yake, kuna dola ambazo kwamba zinajiita au zinaitwa super powers, lakini kama ilivyo sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hizi superpowers zitakuja kuzambaratika. Kiongozi muadhamu mwenye kuzindua thaura ya zama katika nchi ya Iran, Al-Imam Al-Khomeini Quddisa Sirru, kipindi hicho cha nyuma alipokutana na viongozi wa Soviet Union wakati huo, ambao kwamba walikuwa ndio kama mjumuiko mkubwa USSR ilikuwa ndio mjumuiko mkubwa kama vile walivyo wa Marekani, United States.
Hao pia walikuwa na mjumuiko mkubwa vile. Imam Khomeini aliwabashiria kuanguka dola yao na kusambaratika, na kwamba haitokuwa yenye kudumu. Haikupita kipindi kirefu, ikawa vile vile imepata udhaifu na unyonge katika bishara alizowapatia. Hivyo basi hata hizi dola ambazo kwamba leo zinaweza kuamua zinavyotaka, zikawagandamiza watu, zikawanyanyaza watu, neno lao likawa ndio sheria, wakiamua wewe hufai, hufai, watakana wapigwe vita, watakana wapigwe vita, huyu ni gaidi, huyu si gaidi, huyu anajihifadhi, anajilinda self defense, huyu sio self defense, ni gaidi. Wanaweza kufanya lolote wanalolitaka, na nchi zinawatii na nchi zinawaogopa. Hakuna ambaye kwamba anaweza kunyanyua sauti. Haya yote hayatakuwa ni yenye kudumu. Hatimaye itafika siku ambayo kwamba hizi dola pia zitakuwa ni zenye kuondoka na kubadilika mahala pake. Hatujui ni wafalme wangapi watakuja, watawala wangapi watakuja kabla ya Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharifu kukuja. Lakini tunachokijua ni kwamba hatimaye itakuwa ni nafasi ya kiongozi ambaye kwamba ni mwadilifu, kiongozi mwenye kueneza wema, kiongozi mwenye kueneza kheri, kiongozi mwenye kuleta usawa katika jamii ya binadamu, na sio mwingine bali ni imamu aliyeahidiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa ni al-Imam al-Mahdi al-Muntadhar ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Na atakapodhihiri hakutokuwa na nafasi ya utawala mwingine mpaka airithi ardhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo hakutokuwepo na superpower na mfalme au mwana wa mfalme. Utakuwa ni utawala wa dini ya Kiislamu, wa dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sera na kwa mifumo anayoitaka Mwenyezi Mungu. Hakutokuwepo na nafasi ya sera zinginezo kuendesha ulimwengu, sera ambazo kwamba leo zimetuonyesha matokeo yasiokuwa yenye kuridhisha, zimetuonyesha kutokuwepo na uadilifu. Capitalism, socialism, democracy, hizi zote, sera hizi zote za utawala na za mifumo za kiuchumi hazijaleta mafanikio na marekebisho katika maisha ya jamii ya binadamu. Capitalism, secularism, zote hizi zimeleta maangamizo, zimeleta uchafu na ufisadi. Kutokana na fikra ya capitalism na secularism ndipo tunapoelekea hivi leo, bila kuona haya, bila kuchelea, kwamba katika miongoni mwa haki za binadamu ni kuruhusu watu wa jinsia moja kuoana. Hapo ndipo kilele cha civilization ya hii capitalism na hii secularism. Utaona watu waenda mbio, wafanya bidii, watu nchi zawekewa masharti. Kwa nini zikubali mfumo huu kwamba binadamu yoyote yule kwa namna yote atakavyokuwa aamue vile anavyotaka, yeye aweza kuoa mwenzake wa jinsia moja. Na huu ndio mfumo ambao kwamba unawekwa, ndio mfumo unawekwa na watu wanaodai kuendelea, Watu wanaotoka nchi za magharibi wanahadithia visa ambavyo kwamba ni vya kusikitisha. Mtoto mdogo hajielewi, ameenda shuleni kwa huu mfumo wa jinsia yoyote ile atakayoitaka mtu, kwamba mtu anaweza kuchagua jinsia gani awe. Taka kuwa mwanamume anaweza kuwa mwanamume hata kama yeye ni mwanamke. Akitaka kuwa mwanamke aweza kuwa hata kama yeye ni mwanamume. Ana uhuru yeye kuchagua. Sasa mtoto ataenda shuleni amwambie mwalimu, usiniite mimi ni Francis, bali niite mimi kuwa ni Evelyn kwa mfano. Na kwamba mzazi hana haki ya kuingilia hilo. Aweza kwenda akajibadilisha, wakafanya surgery, akawa mwanamume ni mwanamke, akawa mwanamke akawa ni mwanamume. Hizi ndizo wanazoziita haki za binadamu, na ndizo ambazo kwamba zinatembezwa leo katika ulimwengu mzima, zinafanyiwa campaign, budget maalum zinafanywa ili kwamba huu uovu uenezwe, kwamba ndio freedom. Tena wanapoziita hizi kasumba wanazipatia jina nzuri sana, kwa jina kwamba ni ndio freedom. Wao wao katika kilele cha kufahamu rights za binadamu, human rights. Na ndipo hapa ambapo kwamba pamoja na sisi kutokuamini katika sera hizi na kujua kwamba ni mbovu kwa fitra zetu, pana haja ya kuzisoma, pana haja kujua ni wapi wanakotuelekeza na ni vipi wanavyopanda hizi mbegu kwetu sisi. Nazungumza hususan na vijana kwa sababu mustakbal wenu utakuwa more complicated kuliko wa sasa hivi. Wanavotia sumu katika mawazo na fikra za jamii na fikra za vijana. Katika mambo ambayo kwamba wanayoyafanya kuyaingiza katika syllabus zetu na namna wanavyounda mawazo maalum ili kwamba yakubalike kirahisi, ni kitu ambacho cha kuzingatia. Na niwape tu mfano kidogo. Lugha hutumika, lugha nzuri sana. Wao wenye hizi fikra wanapokuja kwetu sasa hivi wanajua kwamba Waislamu moja kwa moja hamtokubaliana na fikra ya LGBTQ, hamkubali. Lakini vipi watawaingiza katika hiyo fikra? Nimehudhuria baadhi ya vikao na nikaona namna binadamu anavyofikiria kama shetani, kama vile Ibilisi. Hawakuletei kila kitu pamoja wakati mmoja, watakuletea kidogo. Sasa wanachokisema ni nini? Wanapozungumza haya mawazo wanasema inclusion. Inclusion. Neno linalotumika ni inclusion. Sasa yani nyinyi mkishakubali kwamba kila mmoja awe atakubalika vyovyote vile atakavyokuwa, inclusion of everyone. Ili neno everyone linatiliwa, linawekwa katika bold na linakuwa underline, everyone, inclusion of everyone regardless of his sexual orientation, na kwa hii ndiyo haki yake. No discrimination against anyone, against anyone. Sasa sisi tunaweza kubebwa na hii fikra na hii shiar, napenda freedom, human rights, inclusion. Kumbe wanachokitaka ni hicho, kwamba tukishasema inclusion Sawa sawa, mshakubaliana si kwamba hakuna mtu anayefaa kubaguliwa, na hawatuambie kwamba mkubali hii fikra, sema kwamba tunakubali LGBTQ, la, hakuna, msiseme vile, lakini msiipinge. Huyu ni haki yake, mwacheni afanye vile anavyotaka kufanya. Inawahusu nini? Si ameamua hivyo, basi msizungumze kuhusu hilo, mwacheni aendelee na mambo yake, wacheni wajipange wawe katika makundi yao, hawawadhuru nyinyi. Na taban watapata Waswahili wetu watakaosema pilipili usioila ya kuwashani. Kwa hivyo nyinyi endelee na mambo yenu, hawache, wacheni wafanye mambo yao. Na hivyo hivyo kidogo kidogo unakuta inaanza kuzama katika fikra. Haya hamuikubali, lakini tukae chini tukazungumze. Hakuna ubaya kuzungumza, hakuna ubaya kujadili haya. Tukae mezani tuone wanafikira gani, nini kinachowapelekea huko na nini, tuzungumze. Ndio mbegu za uovu zipande, ziweze kupata nafasi yake. Mifumo kama hizo ambazo kwamba zinalenga kuzambaratisha kheri na wema katika jamii ya binadamu. Inatakana sisi kwamba tuwe tunalijua hili, na hii ndio inakuja kwa mfumo, ama hili linakuja namna nataka kulileta hili ni kwamba tunawajibika sisi katika zama za ghaiba ya Imam kuzinduka, kuwa macho, kuwa kwamba Imam hayuko na sisi, yuko katika ghaiba, haina maana ya kwamba Uislamu umekuwa suspended kama baadhi ya watu wanaweza kufahamu. Yani sheria zimekuwa suspended, zingojea nani imamu akuja azitabikishe. Naam, baadhi ya watu walikuwa wakienda na huu mwenendo, hata katika miongoni mwa baadhi ya watu ambao kwamba walifika katika daraja za elimu kubwa. Nilikuwa nikisikiza clip ya Imam Ruhullah al-Khomeini Quddisa Sirru akisema kulikuwa na watu walioghurika na baadhi ya riwayat zinazosema kwamba kila raya, kila bendera ambayo kwamba itainuliwa katika siku za ghaiba ni batil. Yani hakuna hukuma, hakuna government, hakuna kuingia katika masuala ya kisiasa katika siku za ghaiba. Taban nazungumza mada hii nikijua kwamba iko katika juu ya uwezo ya watu wadogo, lakini nalenga kwamba siko darasani kufunza nini watoto. Wale watakaoipata moja mbili, ahlan wa sahlan. Wakifikiria kwamba nini, hakuna nafasi ya kuweka hukuma ya Kiislamu katika siku za ghaiba ya Imam. Wakaelewa katika hizi riwayati hiyo. Na anasema Imam Khomeini kwamba hii ni katika kampeni, katika mbinu za madhalim kuondoa Waislamu katika nyanja za kisiasa. Yani kwa ujanja na kwa ukarabati maalum wanaambia nyinyi haya mambo hayawahusu. Nyinyi siasa katika siku hizi hamumo ndani yake, tuachieni sisi. Sasa wewe kiimani kwa dini waambia kwamba sisi linalotuhusu saa hizi ni kufanya ibada msikitini. Haituhusu sisi kuingia katika masuala ya jamii na mambo ya utawala na hukuma, hilo halituhusu. Ndio usione ajabu kwamba Imam Khomeini alipokuja na thaura ya Kiislamu walisimama baadhi ya watu ambao kwamba walikuwa ni wasomi kumpinga. Walikuwa waona kwamba haifai. Kwa maoni yao ilikuwa ni kwamba nini, kuendelee hiyo dhuluma inayoendelea mpaka imamu atakapotokea. Jukumu la utawala, uongozi ni wa imamu. Tuko pamoja? Siku nyingine inshallah taala tukifanya program, viongozi wetu wasimamizi Wafikirie kuwekea watoto programu yao na kuwekea labda barnamaji wanapenda kuimba kaswida na kwa baadhi ya maonyesho itasaidia sana ili kwamba kuweza kupatikana nafasi ya kila mmoja inshallah taala. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Imam anaonyesha kwamba la, katika zama za ghaiba kusimamisha haki, kutekeleza wajibat, ikiwemo miongoni mwayo ni amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, ni majukumu yetu. Hatuwezi kuangalia munkar ikiendelea, hatuwezi kuacha kuwaita watu katika kheri na kusimamisha maarufu, na kwamba hii ndio maana ya intidhar, hii ndio maana ya kumsubiria imam. Tunaposema kwamba tunamsubiria imam, si maana ya kukaa bila kufanya kitu, si maana ya kuwa tuna matumaini, bali ni active awaiting, ni kuongojea kwa kazi, kama wanavyosema kiongozi muadhamu wa Jamhuri ya Kiislamu vile vile Al-Imam Al-Khamenei hafidhahullah, anasema kinachohitajika kwetu ni kufanya nini? Ni kuwa kama vile ambavyo kwa mwanajeshi anasubiria command, ala uhbatul istidad, yuko tayari, yuko prepared. Anytime command ikija, ni kwamba yeye yuko tayari kufuata hiyo amri. Katika zama za intidhar ni kujijenga na basira na wai, kuwa na insight, kuwa na ufahamu, kuwa na ilmu, kuwa na skills, kufanya mambo ambayo kwamba ni katika miongoni mwa mambo ya kuonyesha kwamba unamsubiria imam. Kama vile ambavyo kwamba ukimtarajia mgeni kuna vitu unavyozitayarisha, kuna mambo unataka kuyaweka tayari. Unajua mgeni atahitajia kadhaa kadhaa, au nitamkaribisha hivi. Mtu anayesubiria imam ni kwamba anakuwa na matayarisho kama yale, na kama anavyotuambia al-Imam Sadiq alayhi salam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Haitojalisha atakuwa utafika siku ya imam kudhihiri ama la, madamu wafanya bidii kujitayarisha kumpokea imam na kumtayarishia imam ardhia ya yeye kuja kutawala, utakuwa katika miongoni mwa wafuasi na watu ambao kwamba watakaosimama na imam. Haijalishi ni zama zipi utazokufa. Na ndio tunaisoma dua ambayo kwamba inaitwa dua ul-ahd. Allahumma inni ujaddidu laka fi sabihati yawmi hadha wa fi kulli yawmin, ninajadidisha kila siku ahdan wa bai'atan fi unqi, kunakuwa na ahdi, kunakuwa na bai'a kwako wewe. Wa in hala baini wa bainahu al-maut alladhi ja'altahu ala ibadika hatman maqdiya fa akhrijni min qabri mu'taziran kafani shahiran sayfi mujarridan qanati mulabbiyan da'wat ad-da'i. Ikiwa mauti itakuwa ni yenye kunikatisha ama kunizuia kumpata, basi nihuishe. Yani hivyo ndivyo ulivyo na hamu ya kuweza kupambana na kukutana na imam na kuweza kumnusuru na kunusuru haki. Hivi leo, kwa hivyo tunapokutana hapa kuhuisha haya mazazi ni kujenga hamasa, ni kuwa na ari na moyo na kujipatia ujasiri wa kuendelea kujitayarisha na kufanya bidii ili kwamba tuwe katika miongoni mwenye kunusuru imam na kusimama naye imam. Jamii yetu leo inahitajia mwamko, inahitajia matayarisho kama haya, na ningependa kutumia fursa hii kuwaita wote, hususan watu wazima wenye kufahamu katika jamii yetu, kujitolea Na kufanya bidii ili haki iwe ni yenye kubainika, ili kwamba kuweko na ardhia ya kuweza kuifahamu na kuisoma hii dini vizuri, kuwe na maarifa ambayo kwamba yanatawala bongo zetu, maarifa ya haki. Tunahitajia kuwepo na nashat na activities nyingi za kuweza kutuelimisha. Tusaidiane katika hilo. Mwezi mtukufu wa Ramadhan unatukaribia, siku chache mno, insha Allahu taala tutakuwa katika miongoni mwa wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi wa Ramadhan. Matayarisho lazima yawe katika kiwango cha juu kabisa kuanzia sasa. Matayarisho ya kila sampuli, na natumai kwamba ndugu zangu mashehe, walimu, mbalighun na viongozi wengine tutafanya bidii ya kutoa khidma nzuri kwa jamii yetu katika siku hizi tukufu zinazokuja, ili kwamba kila mmoja apate kufaidika vilivyo na siku tukufu za mwezi wa Ramadhani. Labda tutakuwepo na vikao kabla ya mwezi wa Ramadhani vya kuelimishana, vya kukumbushana. Naomba kwamba tuwe wenye kuviitikia na tuwe wenye kushiriki ndani yake ili kwamba tuweze kunufaika. Tumehitajia kama Nairobi Shia Network kuweka takwimu zetu vizuri, na hivi karibuni tutahitajia kuwa na zoezi la kuthibitisha watu halisi ambao kwamba wanafaa kuwa katika orodha ya Nairobi Shia Network, ili kwamba tujue ni khidma gani tunaweza kuzitoa. Tunategemea mashehe katika kila sehemu, katika kila mahali uweze kuthibitisha orodha ambazo kwamba tuko nazo, list ambazo kwamba tuko nazo, ili kwamba tuweze kufanya kazi hii kwa uzuri. Si kwa sababu ya kugawanya iftar au zakat, lakini kutoa huduma ambazo kwamba zinafaa kwa kila mmoja wetu insha Allah taala. Kwa hivyo nikimalizia, nimuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba aijalie jamii yetu iwe ni jamii ya kumsubiria imamu kwa hakika, iwe jamii inayotembea kwa kasi sana kwa ajili ya kuweka maandalizi ya kumpokea imam na kumnusuru imam. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie juhudi zetu, atujalie mafanikio katika jitihada zote ambazo kwamba tunazozifanya kwa ajili ya kutumikia dini yake na khati ya Ahlul Bait salawatullahi wasalamu alayhim.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Tufungamanishe mambo yetu na imam, awe katika hadhiri katika masuala yetu yote, tuwe na mawasiliano pamoja naye, tuwe na hamu kubwa sana ya kujumuika naye na kuwa katika miongoni mwa wasaidizi wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanusuru wote ambao kwamba wamedhulumika na ambao kwamba wanapitia janga tofauti tofauti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanusuru walodhulumiwa na wanaoendelea kudhulumiwa katika ardhi ya Falastini. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala awakomboe na awaregeshee amani na utulivu na waweze kuishi maisha yanayoridhisha. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh, wa kullu amin wa antum fi alfi khair. As'ada Allahu ayyamakum, a'adahu Allahu alayna wa alaykum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.